Wenzao, kwa sababu wanaamini miongoni mwao mitazamo yao si ya ndugu zao, si ya Waafrika wenzao, mitazamo yao ni ya watu wa kimagharibi. Mtu hujiona fahari, kujiona yeye kaendelea zaidi kwa kuacha mila na tamaduni za kwao na kukumbatia mila na tamaduni za watu wengine. Husema mbele za watu bila aibu kwa yeye ameendelea na ameelimika kwa kuiga utamaduni wa watu wengine. Hawa si vikwazo vikubwa. Kijana huyu ambaye ana presha ya ndoa, kwa msaada huu aliopata, unafikiri akiwa na ndugu yake wa karibu akiona changamoto hiyo, unadhani hatokuwa balozi kumwambia nenda sehemu fulani? Lakini sio hilo tu. Dhamira kubwa kutoka moyoni mwangu ni kujaribu kuwaamsha Waafrika wenzangu kuwa inawezekana, kuamsha binadamu wenzangu inawezekana. Tusiimbe kama kasuku. Kusema haiwezekani ni ukasuku. Ni lazima tujifunze namna gani tutasimama wenyewe kwenye kupambana na harakati za maisha yetu. Tusitegemei. Leo ni ngumu zaidi kwa sababu tulomtegemea sisi watu wa 4A9 asilimia 99 ni Mungu. Wanajitokeza marafiki zangu kwa namna moja au nyingine, na wasiokuwa marafiki zangu kuhakikisha nasimama imara, lakini ndani ya moyo wangu asilimia zaidi ya 99 tunamwelekea aliyetuumba. Tunaamini atatufanyia wepesi na atatufikisha katika lengo. Kama unaamini Mungu yupo na unamwamini kwa mujibu wa imani yako, usikate tamaa, usirudi nyuma. Tafuta namna ya kutoka pale ulipo ili uweze kwenda mbele. Usirudi nyuma katika safari ya maisha yako. Ile hadithi aliyotupa Mwalimu Nyerere ni nisigeuki nyuma nitageuka jiwe, ina maana pana sana. Watu wanaweza wakakukwamisha. Kila mtu atakuita lugha yake, kila mtu atasema anachofikiria, lakini ukiwa na hakika na unachokifanya na ukamweka Mungu wako mbele, utafika sehemu unaokusudia kufika, kwa sababu inawezekana. Hakuna kisichowezekana. Wenzetu wanafikiria mbali zaidi, sisi tunafikiria namna gani tunamkwamisha mwenzetu, namna gani tunamkwamisha mwenzetu. Leo sintosema ni kitu gani, lakini tulichokipata leo kutoka kwa wale madhalim huwezi kuamini. Lakini si ujanja wetu, ni Mungu alitaka iwe hivyo na imekuwa hivyo, kwa sababu Mungu akitaka kitu fulani kifike, kitafika tu. Ndio imani yangu na mtazamo wangu. Lakini tuna kila sababu ya kujivunia na tuna kila sababu ya kuamini tumeweza. Tuna kila sababu ya kuambia pasipo shaka tumeweza, na tutasema zaidi tukipata uhakika wa kuipata kwa wingi, kwa sababu tunathibitisha tunachosema kuliko kusema tunachojua. Na kuthibitisha ni kuweka damu kwenye kipimo, baada ya hapo tunakipeleka duniani. Atakiona mtu yuko Rwanda, atakiona mtu yuko Burundi, atakiona ndugu zangu wa Kongomani, wataona ndugu zangu wa Zambia, Malawi na kadhalika, kwa sababu tunathibitisha tunachofanya. Tofauti ya watu wengine, wanasema wanachojua, wanashindwa kuthibitisha wanachofanya. Tuna tofauti hizo mbili. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kujivunia tumeweza. Ukipewa watu 100 wakachelewa watu 5, sasa hivi naamini kwa watu 100 inawezekana, na tunaomba iwe hivyo.